Sikia neno lako na tunaomba kwa namna ya rohoni. Karibu Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ukae, Mungu akubariki. Kwanza jipigie makofi kwa kufika. Mungu akubariki. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Tunaomba neema ya Bwana iwe kwako kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako leo ni siku njema. Tuna siku ngapi? Tatu. Leo tunaingia shule ya Roho Mtakatifu. Shule ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Leo ni Roho Mtakatifu ni nani? Na pia faida za Roho Mtakatifu ni zipi? Tutaendelea kesho. Siku ya Ijumaa tutajazwa Roho Mtakatifu. Siku ya Ijumaa tutajazwa Roho Mtakatifu. Leo nikupe siri moja leo. Nataka niseme nisiseme? Yaani Mungu amekuletea mtu amembeba Roho Mtakatifu. Na mimi nakaa pembeni leo nimsikie aliyetumwa kwa sababu ndo hivyo tena. Mpige Yesu makofi. Nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, yeye atakuja kujitambulisha na baadaye nitasema ya kwangu. Mtumishi wa Mungu, karibu. Uwe na amani, Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba mimi ni mtoto wa nyumbani. Amina. Mimi ni mtoto wa hapa hapa. Baba yangu ni Pastor John Kidaha, ni baba yangu wa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo mimi hapa sio mgeni, nimefika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Najua nyuso nyingi zinanifahamu. Bwana asifiwe sana. Sasa jioni ya leo kama baba alivyotoka kusema, tutakuwa na semina ya Roho Mtakatifu kwa muda wa siku tatu. Tutakwenda leo na kesho na Ijumaa tutakwenda kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Cha muhimu kwako, andaa moyo wako. Haleluya. Tupa kila kitu nje, uweke sahani yako ili Mungu akapate kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi wasionifahamu, mimi naitwa Elizabeth Shabaha, ni mtoto wa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuanza leo somo letu, Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Inawezekana si jina geni kwako kulisikia, lakini hebu leo ruhusu Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye yuko mahali hapa aende kukuhudumia. Roho Mtakatifu ni Mungu. Pamoja na kwamba wengine wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu ni upepo, Roho Mtakatifu ni nguvu. Pamoja kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu, lakini yeye sio nguvu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi ya tatu. Haleluya. Kuna Baba ambaye ni Mungu Baba, halafu kuna Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na kuna Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo mwenyewe na anapokelewa kwa imani. Haleluya. Unapompokea, unampokea kwa imani kwa sababu yeye ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Yohana 14 na mstari wa 16.
Amen. Yohana 14 mstari wa 16.
Amen. Amen.
Imeandikwa, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ndiyo. Amina. Yesu anatuambia kwamba atamwomba Baba naye atatupa msaidizi mwingine. Mwingine ina maana ni kama yeye, anayefanana na yeye. Haleluya. Ni msaidizi mwingine ambaye Yesu alituombea kwa Baba, kwa sababu alipokuwa anaondoka alijua kwamba wanafunzi wake watahuzunika, na kweli walihuzunika Yesu alipokuwa anaondoka, lakini akawaambia, sitawaacha ninyi yatima, Ninakwenda zangu lakini nitakuja kwenu. Haleluya. Aliona kwamba hawezi kuliacha kanisa yatima, kwa sababu alijua yule adui ambaye anavuruga kondoo atakuja kulivuruga kanisa. Kwa hiyo ikabidi amwombe Baba kwa niaba yetu atushushie Roho Mtakatifu ambaye Yesu anamuita ni msaidizi mwingine akae nasi. Haleluya. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa Roho Mtakatifu kuja katika kanisa, kulisaidia kanisa, kulitia nguvu kanisa, kuliwezesha kanisa. Maana pasipo Roho Mtakatifu kanisa haliwezi kwenda. Amina. Kwa hiyo ndiyo Roho Mtakatifu ambaye tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema ni kwamba anapokelewa kwa imani. Pasipo imani Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yetu. Lazima tumpokee kwa sababu ni Roho kwa imani. Tusome Wagalatia 3, Galatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Imeandikwa, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Ndiyo. Enyi Wagalatia msio na akili, nani kawaloga?
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Aliwekwa.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Unaona eh? Kumbe hatukumpokea Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria. Paulo anasema kwamba tumempokea Roho Mtakatifu kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo imani yako ndiyo inaweza kumkaribisha Roho Mtakatifu katika moyo wako, kwa namna unavyomwamini kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu, ukampokea kwa imani, atakaa kwako. Na hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni moto juu ya moto. Haleluya. Pointi ya pili, Yesu mwenyewe hakufanya kitu chochote bila Roho Mtakatifu. Fikiria, Yesu mwenyewe akiwa mwana, lakini pasipo Roho Mtakatifu hakufanya chochote. Na hakuna chochote kilichoweza kufanyika hata katika uumbaji, unaona, bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio CEO, ndio mtendaji mkuu wa masuala ya mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwako na katika maisha yako ya rohoni, kwamba hata Yesu hakufanya chochote, hata Mungu Baba hakufanya chochote bila roho yake. Bwana asifiwe. Tusome Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili tuone ilikuwaje wakati wa uumbaji.
Imeandikwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo. Ndiyo. Utupu. Ndiyo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ilipotulia juu ya uso wa maji. Ukienda kwenye mstari unaofuata ndipo Mungu akaanza uumbaji. Akasema, akasema na iwe ardhi na iwe. Lakini kabla Roho Mtakatifu hajatulia juu ya uso wa maji, hakuna kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya Roho Mtakatifu kuwatamia, maana Biblia inasema kulikuwa na giza na utupu, utupu kabisa, lakini Roho Mtakatifu akaja akatulia juu ya ule uso wa maji. Ndipo Mungu Baba akaanza kusema na iwe, na iwe. So zile na iwe zote unazoziona katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alitamka baada ya Roho Mtakatifu kuwatamia pale. Haleluya. Piga makofi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mzuri. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu ni mzuri. Bila yeye hatuwezi chochote. Bila yeye hatuwezi chochote. Kuja nikuambie kitu, changamoto nyingi ambazo tunazopitia ni kwamba Roho Mtakatifu hajatulia ndani ya mioyo yetu. Amina. Kwa sababu yeye ni Mungu. Hata kama ni vita, yeye ndio mpambanaji mkuu, atakusaidia. Lakini kwa sababu huyu Roho Mtakatifu hatujampa nafasi. Haleluya. Tunamtaja mara nyingi, lakini hatujafanya ushirikiano naye. Haleluya. Kutembea naye, kula naye, kukaa naye na kumfanya rafiki. Haleluya. Kanisa bila Roho Mtakatifu hatuwezi kitu. Na mtu yule ambaye anatembea na Roho Mtakatifu, kuna mambo tu yanatokea pamoja na yeye, kwa sababu yuko na Roho Mtakatifu. Maana yeye ndio mtendaji mkuu, yeye ndio CEO wa mbinguni, mambo yote yanaratibiwa na yeye. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa thamani sana katika maisha yetu, na lazima akae ndani yetu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Point ya 4, ni lazima kuwa na Roho Mtakatifu.
Yaani sio option au sio mtu anataka au hataki. Kama wewe ni Mkristo, Roho Mtakatifu kuwa ndani ya maisha yako ni kitu cha muhimu na ni kitu cha lazima. Bwana asifiwe. Tusome Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Warumi 8 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ndiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ikiwa ndiyo, ndiyo, Ndiyo.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Awaye yote hapo Tafakari. Yaani na maana wewe usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, wewe sio wa Mungu. Ni kitu cha kutisha sana. Haleluya. Kumbe unaweza kuwa unakuja kanisani, unaimba mapambio, unaabudu, unafanya vyote, lakini kama huna Roho Mtakatifu, Mungu anasema huyo sio wake. Hakujui, na maana hakufahamu, kwa sababu huna Roho ndani yake. Na Roho Mtakatifu ndio muhuri ambao unakubainisha wewe wa Yesu na asiye wa Yesu, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka uone huo umuhimu kwanza, ndio utajua kwamba kweli kumbe namtaka na muhitaji, yaani Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe, kaa ndani yangu. Anasema mtu asipokuwa na Roho wa Kristo sio wake. Kwa hiyo kumbe kila mwana wa Mungu ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Haleluya. Muulize mwenzako, je, Roho Mtakatifu yupo ndani yako rafiki? Hebu muulize. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 17.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Kumbe mahali alipo Roho wa Bwana pana uhuru. Tafakari kwamba kumbe mahali ambapo hapana uhuru, Roho Mtakatifu hayupo. Kumbe hata ndani yako akikaa Roho Mtakatifu akatulia, utakuwa na uhuru. Hivyo vifungo ambavyo unaona vinakutesa, vinakuhangaisha, kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, lazima uwe huru. Haleluya! Kwa sababu shetani hawezi kukaa mahali Roho Mtakatifu yupo. Magonjwa hayawezi kukaa mahali Roho Mtakatifu hayupo. Laana na mikosi haiwezi kukaa mahali Roho Mtakatifu yupo. Haleluya! Sasa nataka uone umuhimu wa Roho Mtakatifu. Laiti angekuwa anakaa na kutembea na wewe siku zote za Ukristo wako, ungekuwa mtu wa namna gani? Yumkini usingekuwa kama ulivyo, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu hajatulia vizuri, leo amekaa, kesho umemhuzunisha, kesho umemfadhaisha, na yeye ni kama hua, ni mpole. Roho Mtakatifu yeye sio kama shetani, yeye sio mbabe. Tabia yake ni kama yule hua, ni mpole. Akiona unafanya mambo yako yasiyoeleweka, taratibu anaondoka, anakaa pembeni, anasikitika, anasema laiti mwanangu angalijua, angeniacha nikae nimsaidie. Akikaa siku mbili tatu tena umemvuruga. Hayo mazingira ya moyo wako ndio yanayomfukuza nani? Roho Mtakatifu. Twende pamoja, tuangalie kwa kifupi tabia za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana tabia gani? Ili tujue kama tabia zetu zinaendana na tabia zake, ili tuweze kutembea pamoja. Haleluya. Wewe huwezi kwenda kulia, Roho Mtakatifu anatembea kushoto, hamtatembea pamoja. Tabia za Roho Mtakatifu, kwanza ni mpole sana na ni mnyenyekevu sana. Mnyenyekevu. Kanisa tumekosa unyenyekevu. Kanisa tumekosa upole. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali hapo. Mtu ambaye umejaa kiburi, Roho Mtakatifu hana mahala pa kukaa. Ndio maana anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Unaponyenyekea unampa nafasi, Roho Mtakatifu anakaa. Wakristo wengi tumejaa viburi na kujiinua na kuona tunaweza, na mara Haleluya. Zaburi 91 inasema moyo uliovunjika na kupondeka Mungu hutaudharau. Angalia moyo wako ukoje, umepondeka kiasi gani, umevunjika kiasi gani, ili Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yako. Paulo akasema kwa ajili ya mafunuo mengi niliyopewa, Mungu akaona nitajidai, akanipa mwiba. Haleluya. Si kama kuna mtu amewahi kusoma mahali hapo, alipewa mwiba kwa sababu alipewa mafunuo mengi. Mungu akaona huyu nikimwacha hivi, ngoja nipeleke mwiba kwanza. Ukiwa mchoma choma atakuwa anashuka chini. Angalia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka aliona ni bora mwekee mwiba mbavuni, ukimchoma atakuwa anashuka chini, kwa sababu alikuwa na mafunuo mengi. Haleluya. Paulo anasema nikamsihi Baba, niondolee mwiba. Unajua Mungu alimwambia sitautoa mwiba, neema yangu inakutosha. Haleluya. Kumbe kuna wengine wana miiba iko kwenye mbavu. Mungu anataka ushuke baba, Mungu anataka ushuke mama, Mungu anataka ushuke kijana, ili uweza wa Kristo ukae juu. Watu wengine hawako tayari hata kuambiwa. Mimi najua wewe ni nani, wewe nani? Mama, teremka, nyenyekea. Ukimtaka Roho Mtakatifu, shuka, pondeka, utamwona kwa wingi. Haleluya.
Amen.
Tabia nyingine, Roho Mtakatifu ni mtakatifu, anachukizwa na dhambi kwa sababu yeye ni Mungu. Tabia ya Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu kwa sababu ni nafsi hai, anaongea, anaweza kukasirishwa na kuhuzunika pia. Efeso 4 mstari wa 30.
Waefeso 4 mstari wa 30.
Ndiyo.
Imeandikwa, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ndiyo. Msihuzunishe yule Roho Mtakatifu Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna kitu tunapata hapa, uko muhuri ambao unawekwa juu ya Wakristo. Ule muhuri unawekwa kwa sababu ya kukubainisha wewe ni wa Mungu, ule muhuri wa Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anasema usimhuzunishe, usimhuzunishe kwa tabia zako, usimhuzunishe kwa maneno yako, usimhuzunishe kwa matendo yako, kwa sababu anaweza kukasirika akakaa pembeni. Kwa nini Daudi anasema kwenye Zaburi ya 91, wala Roho wako Mtakatifu usifanyeje? Usiniondolee. Angalia hicho kitu. Roho Mtakatifu anaweza kuondoka ati. Na akiondoka Roho Mtakatifu, ndio maana mambo yanayokuja kwako ni magumu sana, unapambana naye kwa sababu hakuna wa kukusaidia. Laiti Roho Mtakatifu angekuwa ndani yako, angepambana hivyo vita. Haleluya. Angepangua hivyo vita na ungekuwa salama. Lakini wewe unamhuzunisha, unamkasirisha, anajisikia vibaya. Haleluya. Mwambie mwenzako, kuanzia leo sitamhuzunisha Roho Mtakatifu, rafiki yangu, muhuri wangu, kwa jina la Yesu. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu amebeba tabia za Mungu mwenyewe. Galatia 5 mstari wa 22 na 23, aliyepata some.
Imeandikwa, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Imeandikwa, tunda la Roho upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, hayo matunda yako ndani yako? Tutajua kama una Roho Mtakatifu au una Roho Mtakafujo. Hayo matunda ndio tabia za Roho Mtakatifu. Ina maana akikaa ndani yako, hizo tabia lazima zionekane. Wengine upendo tu, kumpenda ndugu yako ni tabu. Upendo, furaha, kiasi, yale matunda ukiyasoma vizuri, halafu jipime, weka kioo hapo, upendo upo, unacheki ya furaha ipo, uvumilivu je upo? Kwa hiyo unaona, kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya! Hizo ndio tabia zake, na ndio maana yanaitwa matunda ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio dikteta, na huwa halazimishi, huwa anashauri na kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sio dikteta kama shetani.
Wamemhuzunisha kiasi cha kutosha, anaona tena hapa haiwezekani, ngoja nikae pembeni. Na ndio maana maisha yako kitabia yanaharibika, kimienendo yanaharibika, kile unachokifanya hakiwezi kusogea, hakuna nguvu ya kusukuma mambo yaende, kwa sababu msukuma mambo umemweka benchi. Kipengele kingine, Roho Mtakatifu ana nguvu sana. Katika habari ya nguvu, Roho Mtakatifu ndio mwenyewe, ndio bouncer. Ana nguvu kuliko maroho yote unayoweza kuyasikia, mapepo yote unaweza kuyasikia, nguvu yoyote unaweza kuisikia. Roho Mtakatifu ana nguvu. Na hashindi chochote. Anaweza akaokoa, anaweza akakufanyia deliverance, anaweza akaponya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapo unaona baba anatumika, lakini Roho Mtakatifu mambo yanayotendeka, miujiza, ishara, haleluya, sio yeye, yuko nyuma yake anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mapepo yanapiga kelele, mapepo yanalia, yuko aliye nyuma. Hata yeye peke yake hawezi kufanya chochote. Haleluya. Iko nguvu nyuma yake ambayo inamsupport. Tusome Warumi 8:11.
Warumi 8:11 imeandikwa, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Anakaa ndani yenu. Haleluya. Anazungumza habari ya Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anaweza kuhuisha. Unajua kuhuisha ni kuleta uzima, kuleta baraka, kuleta amani. Kwa hiyo akikaa ndani yako, Warumi 11:1 anasema anaweza kuhuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa, kwa sababu yeye ni uzima, yeye ni ufufuo. Haleluya. Kwa hiyo ufufuo wote unaotokea unatokana na Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu. Haleluya. Hata kama mtu atakuja ameumwa, ni mgonjwa, ni dhaifu, hawezi, Roho Mtakatifu akiingia anamuisha, anakuwa mzima. Haleluya. Na ndivyo anavyoweza kuuisha vitu vyako vilivyokufa. Unaweza kuona vitu vimekufa, ndoa zilizokufa, biashara zilizokufa, vitu vimekufa, vimeharibika, vimeoza. Lakini uzima wa Mungu katika Roho Mtakatifu unaweza ukainua tena. Amen. Haijalishi hata kama biashara yako inakwenda ndivyo sivyo, mwalike Roho Mtakatifu. Mwambie Baba, angalia biashara, huisha biashara, huisha afya, huisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni muishaji. Tumeona tabia, tuone kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi ya kwanza ni kutuongoza. Watu wengi wamekuwa ni watu wa kujiongoza wenyewe, hawamshirikishi Roho Mtakatifu, wanakwenda wanavyotaka, na njia zao zimekuwa ni njia za mauti kwa sababu wamejiongoza wenyewe. Warumi 8:14.
Imeandikwa, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Kumbe kama unajiongoza mwenyewe sio mwana wa Mungu wewe. Haleluya. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana. Kwa hiyo wewe kama ni mwana una haki ya kumwambia Baba, Roho Mtakatifu niongoze. Roho Mtakatifu niongoze, nipite njia hii, nipite njia hii, nirudi nyuma, niende mbele. Lazima uongozwe kama wewe ni mwana wa Mungu. Kazi ya pili, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Yohana 16 na mstari wa 7.
Imeandikwa, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ameshapelekwa kwetu, ni msaidizi. Sasa tatizo la Wakristo wanataka kufanya wao, wanasahau wamepewa nani? Msaidizi. Jamani, msaidizi kazi yake ni nini? Kukusaidia hayo mambo magumu, kukusaidia katika utumishi, kukusaidia katika yale usiyoweza. Yuko hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi siwezi kuomba, nikasema kwani ni wewe unayeomba? Mbona yuko msaidizi? Warumi 8 mstari wa 26, hebu tusome.
Imeandikwa, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndiyo. Udhaifu wetu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, Roho Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umemwona kazi ya msaidizi. Anasema ninyi hamjui kuomba inavyowapasa. Hasemi kwamba hamjui kuomba, lakini kuna namna ambavyo inakupasa kuomba. Haleluya. Kwa sababu kila kuomba kunatakiwa kulete majibu ya Mungu. Haleluya. Na anayejua staili za kupeleka maombi mazuri ni Roho Mtakatifu. Yeye anasema katika Yakobo, mnaomba hata hampati. Kwa nini? Mwaomba vibaya. Haleluya. Kumbe kuna namna ya kuomba vibaya. Lakini wewe unapoomba unaomba, umesema nimeshaomba. Amen. Lakini mbingu ikiangalia, kaomba vibaya, hastahili kupewa. Umeona sasa eh? Yako maombi, lakini yakiongozwa na Roho Mtakatifu yatagusa moyo wa nani? Moyo wa Mungu, na utapokea majibu yako. Na inawezekana kuna maombi mengi umeomba hujapokea kwa sababu umeomba vibaya. Mshirikishe, mwambie Roho Mtakatifu, leo ni siku ya maombi, lakini hapa hatuwezi. Hebu tuongoze, tunaombaje? Kwa staili gani ya kumpendeza Baba? Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa pia anazama zaidi katika maombi kwa maombi ya kunena kwa lugha. Haleluya. Na ninaamini Ijumaa Baba atakapoachilia mafuta hapa, wengi mtanena kwa lugha. Haleluya. Mtanena kwa lugha. Baba atakapoachilia mafuta Ijumaa hapa, watu watabubujika riba saka ya raba hapa hapa. Haleluya. Na tutakuwa na mambo umetuingia kwenye level nyingine kabisa. Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kuleta semina hii kwa majira haya, kwa wakati huu. Amina. Sio bahati mbaya. Mwambie mwenzako hii semina sio ya bahati mbaya. Hey, Roho Mtakatifu anataka kufanya kitu na watu hapa katika kanisa. Unaponena kwa lugha kuna upenyo wa kasi. Unanena kwa lugha, maombi yako yanapenya mbingu, yanaingia moja kwa moja kwenye kiti cha Mungu. Amina. Kwa sababu yanaombwa katika Roho Mtakatifu. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu hutufunulia yaliyojificha. Baba anaposema hapa, wewe mama njoo, kuna kitu fulani fulani, Roho Mtakatifu anafanya kazi katika hiyo huduma ya neno la hekima na maarifa na kuona. Haleluya. Inawezekana wewe unashangaa wewe inakuwaje? Hizo ni kazi za Roho mwenyewe. Anatenda kazi kwa watu waliowaita na kuwapaka mafuta. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 16.
Imeandikwa, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Imeandikwa, kwa Roho huchunguza yote, Hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Roho Mtakatifu kumbe huwa anachunguza pia mafumbo ya Mungu. Anajua Mungu anawaza nini, anabeba ya mbinguni anakuletea wewe. Haleluya. Yale yaliyo ya mbinguni unaletewa wewe, mtoto wake. Anakufunulia mambo usiyojua. Unaweza ukashangaa baba anasimama hapa anaongea vitu, kajuaje? Ni kwamba amepata ufunuo wa Roho Mtakatifu, anasema na wewe. Haleluya. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu hutuonyesha njia sahihi na salama ili maisha yetu yasiharibike. Mimi nasema kama tungekuwa tunamtii Roho Mtakatifu, maisha yetu yasingeharibika, kwa sababu yeye amepewa jukumu hilo la kutusaidia, kutuongoza, kutushauri. Tatizo letu watoto wa Mungu, hatuko kumtii Roho Mtakatifu, hatuko tayari kumsikiliza, hatuko tayari kuwa wanyenyekevu ili afanye kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio tatizo tu. Lakini Roho Mtakatifu yuko tayari sana kuliko sisi tulivyo tayari yeye atusaidie. Haleluya. Matendo 13 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Imeandikwa, Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Imeandikwa. Akasema,
Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Ndiyo. Amina. Huyu ni Roho Mtakatifu. Na unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, ni matendo ya Roho Mtakatifu. Alikuwa akisema, alikuwa akiongea, alikuwa akionya, alikuwa akishauri. Na wale waliokuwa wanamtii Roho Mtakatifu waliona matokeo. Amina. Waliona matokeo. Kwa hiyo hata leo ukiamua ukasema, Roho Mtakatifu, ninakupenda, ninakutamani, ninajiachia, nisaidie, Utaona mambo makubwa sana. Haleluya. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu huweka ndani yetu maneno ya kusema katika mazingira yanayohitaji msaada wa Mungu. Hutupa maneno, anatuwekea maneno ya kusema. Unajua unaweza kufika mahali umepelekwa mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Hujui useme nini. Unasema hapa ndio nafungwa hapa. Lakini mwambie Roho Mtakatifu, weka maneno yako nijue namna ya kujibu. Haleluya. Angalia Yesu alivyokuwa anajibu. Anasema wewe wasema. Wewe si umesema, anasema ni wewe umesema. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu atakupa hekima ya kuzungumza na watu. Roho Mtakatifu hutuwezesha kuona utukufu wa Mungu kwa dhahiri. Utukufu wa Mungu utauona kwa dhahiri ukiwa na Roho Mtakatifu, lazima uone. Soma Matendo 7:55-56.
Imeandikwa, Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Akijaa, ndio, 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 ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukijazwa Roho Mtakatifu mbingu zako zitafunguliwa. Amina. Wengi mbingu zetu zimefungwa, ni giza. Unaomba maombi yanakurudia mwenyewe kwa sababu mbingu zimefanyaje? Zimefungwa. Na kwa nini zimefungwa? Roho Mtakatifu hayuko kwenye operation. Haleluya. Roho Mtakatifu akiwa kwenye operation utamuona Yesu wazi wazi. Utaona utukufu wa Mungu wazi wazi. Utaona malaika wazi wazi. Haleluya. Lakini kwa sababu mbingu yako imefungwa, huoni kitu, unaona giza. Unaona nini? Unaona ufito wa mlozi. Unaona nini? Masufuria yanatokota. Yeremia huyo anasema naona masufuria. Wewe unaona masufuria badala ya kuona utukufu wa Mungu. Roho Mtakatifu hutupatia karama na vipawa mbalimbali ndani ya kanisa ili kujenga mwili wa Kristo. Kazi nyingine, anaachia vipawa, anaachia karama mbalimbali. Nataka niseme kitu kimoja kuhusu vipawa na karama. Watu wengi inawezekana mna vipawa na karama, lakini zile karama na vile vipawa vinahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuvisukuma vifanye kazi. Haleluya! Hata kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko, ni sawa sawa na sukari ambayo imewekwa ndani ya kikombe haijakorogwa. Lazima ikorogwe kwa jina la Yesu. Na mkorogaji ndio huyo leo tunamleta kwenu, kwamba ukimpokea, ukimwamini leo, atakoroga ile sukari, maisha yatakuwa matamu kwa jina la Yesu. Lazima tumkoroge kule ndani, asikae dormant. Na anayemkoroga ni nani? Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu inasukuma vile vipawa vinafanya kazi. Amina, amina. Kila mtu ana kipawa chake. Hamna mtu asiyokuwa na kipawa. Hamna mtu asiyopewa zawadi na Mungu. Tunatofautiana kizawadi, tunatofautiana katika karama, lakini kila mtu ana ya kwake. Kitu kingine, hizi karama Mungu ameziachia na vipawa. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, tukimbie kidogo.
Imeandikwa, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie hivi vipawa kwa kuhudumiana, sio kipawa cha kwako. Mungu hakukupa cha kwako. Anasema hivi, kwa kuhudumiana, tusaidiane kwa vipawa na karama ambazo Roho Mtakatifu anaziachia katika maisha yetu. Amina. Na hivyo vipawa havifanani. Na ndio maana huyu hapa anaimba, huyu hapa anafagia, huyu hapa anafanya hiki, lakini Mungu anataka kwamba kila moja kwa karama tulizopewa tushikamane, tujenge kanisa na mwili wa Kristo. Amina. Hakuna mwenye chake, ni vyake yeye. Haleluya. Pigia makofi Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Huwa anampa kila mtu anavyopenda. Na ndipo nataka kusema kanisa hakuna haja ya kuoneana wivu. Amina. Wivu wa karama na vipawa hapana, kwa sababu anayetoa ni Roho Mtakatifu. Na wewe ukitamani kipawa changu, mwambie Roho Mtakatifu, na mimi naomba nipatie, atakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusivutane katika kanisa. Huyu akiimba vizuri, mbariki, mshike mkono, mpe mkono wa shirika, mwambie kaka unaimba vizuri, kaka unaimba vizuri, Bwana akubariki. Mama unafanya kazi vizuri Jambo jema katika hili, lakini wote mkuzaji ni Roho Mtakatifu. Kila mtu amepewa cha kwake. Tusioneane wivu, tusipigane vikumbo, tuhudumiane, tujenge mwili. Haleluya! La mwisho ni kwamba Roho Mtakatifu pia anatuwezesha kuzaliwa mara ya pili. Yeye ndiye mzazi. Haleluya! Anatuzaa tena. Tulizaliwa na mama zetu kwa mwili, lakini sasa anatuzaa tena tuwe mali yake. Tito 3:4-6.
Tito 3 mstari wa 4 mpaka 6.
Ndiyo.
Imeandikwa, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ulipofunuliwa, alituokoa, Hapana, kwa rehema zake, kwa kuoshwa, kuzaliwa kwa pili Bwana asifiwe. Yaani huyo aliyetenda hayo, aliyekutengeneza uwe kama ulivyo ni Roho Mtakatifu. Ni kwa neema yake tu. Hatuna haja ya kujisifu. Tumeokolewa kwa neema na Roho Mtakatifu ndiye mzazi. Na ndio maana Petro anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo. Haleluya. Tuna mbegu iliyotuzaa mara ya pili, neno la Kristo. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa mara ya pili. Bwana asifiwe. Tutakwenda kuangalia sasa faida za kuwa na Roho Mtakatifu. Moja, unabeba uwepo wa Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaubeba, sio utautazama, utakuwa nao. Na ukibeba uwepo wa Mungu, maana yake ni nini? Chochote ambacho kiko kinyume kitapingwa na ule uwepo wa Mungu. Haleluya. Pointi ya pili, faida za Roho Mtakatifu, atakufanya kuwa madhabahu ya Mungu. Napenda haya madhabahu ya Mungu. Popote unapokwenda wewe ni madhabahu. Ibada inaendelea ndani, zile nyimbo nzuri. Wengine hata zile nyimbo za ndani siku hizi zipo, nyimbo za Roho Mtakatifu alizokuwa naimba zimo ndani jamani, kwenye madhabahu yake, au zimekatika? Ukitembea na uwepo wa Mungu, kuna nyimbo zinatokaga ndani, sio za kuimba mdomoni, si ndio jamani? Anaimba mwenyewe anafurahi, anaimba, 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 anasifu ndani, lakini zimepotea, hazipo. Kweli kweli. Tuambiane kweli tupone tu, kwa sababu ndio tunatengenezana hapa, hakuna aliye zaidi, tunatengenezana. Ule uwepo wa Mungu utakupa vitu vya ajabu. Hata zile ndoto, yale maono ya mbinguni yameenda wapi? Sasa hivi unaona nini? Nakimbizwa na ng'ombe, nyoka kaning'ata, kuku ameingia ndani ya nyumba. Hayo ndio unayoyaona sasa, lakini toka mwanzo haikuwa hivyo. Haleluya. Tuambizane kweli tupone watakatifu. Ndoto zako siku hizi zikoje? Nimekimbizwa na chui, nikapanda mti, nikashuka, chui nyati, nikakutana na nyati, akanipiga pembe, nikaenda kutana na nyoka, akanipiga mguu. Yaani wewe ndio ndoto zako na ndio ndoto za kila siku. Uongo uongo jamani? Tunataka kupona jamani. Tukae sawa tu kwenye mstari. Tuone maono ya mbinguni waliokuwa naona watumishi wa Mungu hawa. Stefano anapigwa jiwe. Naona utukufu wa Mungu. Wewe unaona nini? Muulize mwenzako, labda yeye anaona mazuri. Muulize tu. Muulize ndoto zake na maono yake ya sasa hivi yakoje. Mbwa kaning'ata jana kidole. Huku nyoka jana kafanyaje? Sasa wewe ndio ndoto za kila siku jamani. Hebu mtumishi wa Mungu, hebu tukae sawa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mwambie mwenzako tukae sawa na Roho Mtakatifu. Tuone maono ya mbinguni jamani. Haleluya. Roho Mtakatifu atawisha nafsi yako na kuifanya iwe katika uhalisia wa Mungu. Anauisha nafsi zetu na kuzifanya ziwe katika uhalisia wa Mungu. Faida nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu ni kwamba Yesu ataumbika ndani yetu. Yesu ataumbika, atakamilika, ataumbika ndani yetu tukiwa na Roho Mtakatifu. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu faida yake ni kwamba atakupa hekima, maarifa na ufahamu wa kukaa na ndoa yako, wa kukaa Yatabadilika kwa jina la Yesu. Amina. Pointi nyingine ni kwamba utakimbiwa na mapepo. Yatakukimbia sasa. Badala wewe ya kuyakaribisha yatakukimbia yakiona uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, faida nyingine, ataachilia nguvu na kiu ya kumwabudu na kumjua Mungu zaidi. Atakupa Roho Mtakatifu hiyo nguvu na kiu ya kumwabudu na kumjua Mungu zaidi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na neema zako. Baba, asante kwa sababu umetupa neema ya kunena maneno ya uzima. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu umeachilia neema yako na maneno yako. E Bwana, ninaomba yakapate nafasi na kibali katika mioyo yetu. Mungu wa rehema, tuwe na kiu, tuwe na hamu, tuwe na shauku Baba ya kukupenda wewe, kwa sababu wewe ni zawadi kutoka kwa Baba ambaye Yesu Kristo mwenyewe aliachia katika maisha yetu. Tunakuamini, tunakutukuza Roho Mtakatifu. Tupe neema tena siku nyingine tuweze kuendelea kujifunza maneno yako matamu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Piga Yesu makofi. Piga Roho Mtakatifu makofi. Hallelujah.
Naomba kusema jambo moja ambalo ni kubwa, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Uliyeko leo hapa, mwalike jirani yako aje kesho ili naye asikie utamu wa Roho Mtakatifu. Tumpigie Yesu makofi. Bila Roho Mtakatifu hakuna kitu kinachokwenda kama ulivyosikia. Mimi sitaki kuongezea chochote, yote umeyapata. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, nisamehe. Ni mwenye dhambi kwa mawazo yangu, nisamehe. Ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninaomba kwa namna ya rohoni, Mungu Roho Mtakatifu, karibu Baba, karibu ndani ya moyo wangu. Ninaomba Baba, haya magonjwa yahame bila wewe kuingia ndani yangu. Baba, magonjwa haya hayatatoka. Ninaomba karibu Mungu Roho Mtakatifu ndani yangu, maana wewe ni nuru. Ukikaa magonjwa yatahama, mapepo yataondoka na umaskini utahama. Karibu ndani yangu. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Mimi nasema karibu uwe pamoja nami kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu, asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe
asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu, asante Baba, asante Baba, asante Mwana, asante Roho, asante nawe Roho Mtakatifu.
asante Mwana, asante nawe.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni, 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 nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni mwangu, nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu.
Baba, tunasema asante. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu Roho Mtakatifu, maana unapotajwa unakuwa pamoja nasi. Asante hata kwa wema wako, maana Baba, maneno hayo utayaweka muhuri kwenye mioyo yetu kama ulivyosema. Ninaomba sasa kila mmoja kumkabidhi mkononi mwako Baba, kwa jinsi ulivyomtoa nyumbani ndivyo jinsi utakavyomrudisha. Ninaomba kwa namna ya rohoni, kwa jina takatifu la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo, baraka za Bwana ziwe kwako. Na Mungu leo ninamsihi akutangulie. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, Akaribie ndani ya moyo wako. Ninaomba kwa namna ya rohoni awe ndani ya moyo wako. Ninasema asante kwa sababu Baba unatusikia kila siku na jambo hili ni rahisi machoni pako. Ninamkabidhi mmoja mmoja kwenye mikono yako. Ninaomba neema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana ikufunike. Karibu kesho, nenda nyumbani. Mungu akubariki, baraka za Bwana ziwe kwako.